Muislamu anayejitambua mjanja, kila siku lazima aongeze maarifa mapya. Mbali ya yale uliokuwa nayo, ongeza maarifa mapya na usitosheke na kanuni kwenye dini. Kila penye mjuzi pana mjuzi. Wewe unaweza ukajua hivi, mwenzako anajua vile. Msiwe na ile mitazamo ya watu wajinga, wanadhani kwamba wao hawamsikilizi mtu mwingine yeyote, bali watamsikiliza mtu wa maniaji yao. Huu ujinga kwenye dini, unajifungia milango, wewe huwezi kumaliza kila kitu kwenye dini. Au nyinyi mnasemaje? Ila ukijiona kwamba umemaliza kwenye dini, basi kwenye dini ndio mjinga namba ngapi? Namba moja. Allah tufahamishe mabwana. Nilikuwa naomba, mnaonaje mkija jirani mabwana? Brother, ukaji huyu sio kusikiza darasa. Njoo jirani hapa. Tupokee matangazo vizuri. Njoo jirani mabwana. Alhamdulillah. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Enyi mlioamini, okoeni nafsi zenu na mjipange kuokoa nafsi za walio chini yenu, bimaana mke na nani na watoto. Mbele huko mnakoenda kuna adhabu kali ya moto wa Mwenyezi Mungu, moto ambao kuni zake ni watu na mawe, na unasimamiwa na malaika. Kama mlizoea kuongaonga duniani kukwepa misele, huko hakuna kuonga, yani lazima mtumbuliwe. Kwa hiyo mjipange huko huko duniani, anzeni kuokoa nafsi zenu, okoeni nafsi za familia. Ndugu waumini, zoezi la uokoaji linaonekana kusuasua. Muokoaji hajielewi na muokolewa hajielewi. Yaani ndoa imekutanisha utapiamlo kwa kwashakoo, wanasubiri kufa tu. Unaona eh? Kwa hivyo hebu tulifanya wepesi zoezi la uokoaji. Wa kwanza mwanamme. Mwanamme huwezi kumuokoa mke kama wewe mwenyewe hujafanya nini? Hujaiokoa nafsi yako. Qala Allah Ta'ala, idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu rabbil alamin wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakumud din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah anamwambia Nabiullah Ibrahim alayhi salam, ukiwa baba wa familia, anza wewe kwanza kubeba dini ili uweze kuisimamia dini kwenye nyumba. Wewe mwenyewe utangulie kubeba nini? Dini. Anza wewe kubeba dini. Ibrahim anamwambia Allah, nimebeba dini ya Rabbi, nimeshanyenyekea. Naam. Haya, geuka sasa. Umeshanyenyekea? Ndiyo wewe Mwenyezi Mungu. Haya, wasoa biha Ibrahimu banihi. Ibrahim sasa ndio anapata mdomo wa kuiambia nini familia. Jamani, Mwenyezi Mungu ametuchagulia mfumo sahihi wa kuishi Uislamu, tuishi nao na muda wa kufa ukifika tufe nao. Akaanza kuweka mikakati, akaanza kuzunguka zunguka na mtoto wake nani jamani? Ismail. Mara wakaenda kuinua kuta za wapi? Za Alkaaba. Watoto wa kiume wanatakiwa waambatane na nani? Na baba, ndio kanuni. Kwa hivyo Ibrahim kaweka mikakati vizuri, nyumba inakwenda. Kumbe asingeweza kuiambia familia tuishi kidini tufe kidini, wakati yeye mwenyewe kiongozi hiyo dini hana. Qur'ani inatulea sana, wa amur ahlaka biswala wastabir alaiha, waamrisheni familia watu wenu wasimamishe baada ya swala, na ninyi wanaume ndio mwe mfano namba ngapi? Mke hawezi kudumu na swala ikiwa Athari ya swala haioni kwa nani? Kwa kiongozi. Je, wanaume sisi tunatosha kuwa mfano wa ibada kwa familia? Mnategemea nini mheshimiwa wakati nyinyi mheshimu kitabu? Mke hawezi kuathirika na ibada ya swala ikiwa kiongozi mwenyewe hujawa nini jamani? Hujawa mfano. Tumwombe Allah tuwe mfano katika familia. Zoezi la uokoaji sasa, tukifanikiwa kuwa mfano, hawa nao wanatakiwa tupe ushirikiano. Namna ya kujiokoa, tusimamie majumba. Namna ya kujiokoa, tusimamie majumba. Arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatu hafidhatu lilghaibi bima hafidha Allah wallati takhafuna nushuzahun fa'dhuhun wahjuruhunna fil madaji' wadribuhun fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Allah anautangazia ulimwengu, nimewateueni wanaume mwe ndio viongozi wa familia, kwa kule kuwafadhilisheni baadhi yenu kwa wengine na kwa zile mali mnazo zitoa. Nimewateueni muwe ndio wasimamizi wa familia. Aina ya wanawake mtakaweza kuwasimamia ili mfike salama akhera, lazima kwanza faswalihatu, wawe wema. Kwa nini tunahitaji wanawake wema? Sisi wanaume tunapokwenda kwenye ndoa, wanawake wakija kwenye ndoa pepo yao iko chini yetu. Sisi pepo yetu iko chini ya wenyewe wa nani? Wa wazazi. Aina gani ya mke unayemhitaji? Unahitaji mke mwema, awe daraja. Akija kwenye ndoa kuunge wewe na wazazi wako. Wakati yeye ana fight kutafuta pepo kupitia kukutii wewe, akusaidie na wewe upate pepo kupitia kuwalea nani? Wazazi wako. Huyo ndio mke unayehitaji. Lakini sisi wanaume tunakwenda kwenye ndoa, tuna jukumu la kulea ndugu zetu wa damu, dada zetu wako chini yetu, sisi ni mawalii. Baba akifariki kwenye mirathi, wanaume tunarithi mafungu mangapi? Dada anachukua hilo. Kwa nini mawili? Lile la ziada litusaidie kubeba majukumu. Lakini baba bado, baba anaweza akafa, cha kurithiwa hana, bado majukumu ya dada yako chini ya nani? Ya kaka. Kwa mfumo wa nyumba zetu, wa ndoa zetu, ikitokea sister yako ameachwa ama amefiwa, je, anaweza kurudi kwako na wanawe? Mnasemaje ndoa zetu zilivyo? Madada zetu wakifiwa ama wakiachwa, kipindi hicho baba naye ameshakuwa mzee ama washaondoka duniani, je, madada wanaweza kurudi kutia timu kwetu na watoto zao? Baba, mbona mna sita sita? Ya kuondoa lawama hiyo. Yaani tumeshikwa, tumefeli. Ndugu waumini, kwa hivyo tunahitaji wanawake wema, lakini mbili, wawe kanitatu ili tufanikiwe kwenye uongozi. Tunahitaji wanawake wale ambao kwao tutakuwa na mamlaka, tukiwaamrisha hijabu wavae, tukiwaamrisha darasa waende, tukiwaamrisha swala waswali, tukikataza miziki ndani ikatazike, tukizuia mafilamu, mabongo movie, mawakala wa ibilisi, takataka hizi marufuku ndani, iwe marufuku. Lakini tukizuia mitandao ya mashoga, simtaki dada fulani nyumbani kwangu, wala sitaki uende, sitaki ushoga, koma, shoga yako ni mimi. Mke asiwe na majibu isipokuwa sami'na wa ta'ana. Je, wanaume wenzangu, Allah anatutangazia zoezi la uokoaji kwa wanawake gani? Wanawake ambao ni qanitatu, wenye kutii. Je, mnavyoona wanaume wengi tuna sauti kwenye majumba? Tuna sauti za kuamrisha hijabu ivaliwe? Tuna sauti za kuamrisha swala iswaliwe vizuri? Tuna sauti ya kuzuia miziki? Wangapi ndo tunalipia vingamuzi, mawakala wa ibilisi wanateketeza nyumba, alafu tuko msikitini tunamdanganya godi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bonge la boya nyumbani, tena pimbi. Enyi marehemu watarajiwa, enyi watuhumiwa wenzangu wa siku ya Kiyama, enyi watainiwa ndani ya chumba cha nini? Cha mtihani. Dunia ni chumba cha nini?
Allah anatuangalia tunasimamia haya maagizo yake. Allah ametangaza wanaume ndio viongozi wa majumba. Ni kweli sisi viongozi ama tunaongozwa? Ili dini ipate heshima yake. Kanuni ya kiongozi akiagiza kitu fulani, serikali ikisema mifuko ya plastiki mkome, hakuna kutumia, tunaendelea tumeacha? Sababu serikali ni mamlaka. Mume naye ndani ya nyumba ni nini? Ni mamlaka. Je, sisi ni mamlaka? Ndugu waumini, mwanamke anatakiwa awe mtiifu. Kwa hiyo kipimo, kama una ubavu nyumbani ukitoa amri zinatekelezwa. Yaani wewe jikubali, ukitoa wanaume itika, sema hey! Ila kama nyumbani unagomewa, hijabu watu wamegoma, darasani wamegoma, swala wamegoma, wakiitwa wanaume kwenye kikao cha wanaume, kikao kimefunguliwa wanaume, wakiitwa wanaume, kama nyumbani kwako ovyo nyamaza. Ila wakiitwa wanawake sema hey! Ngoja ni test hapo, wanaume ya moto. Enyi marehemu watarajiwa. Kwa hivyo tunahitaji wanawake ambao tukiwapa amri watekeleze. Ukimpanga apangike. Hakuna haja kupata mke unampanga na kupangua. Lakini jambo la tatu, hafidhwatu. Hafidhwatu. Umpate mke ambaye anafanya nini? Anajistiri. Hakuna mwanamume anayeoa anaolewa wanaume, kila mtu anajiolea yeye. Ndio maana sheria ya dini inawaambia wanawake walioolewa, wala yubidina zinatahun illa libuulatihin. Wanawake walioolewa hawatakiwi kuonyesha mapambo yao, uzuri wao, shepu zao, mapambo yao ni kwa ajili ya nani? Ya waume zao. Wenye hati miliki ya uzuri wao na marembo yao ni nani? Ni waume zao, si mtu mwingine. Mnasemaje leo wanawake wengi walioolewa majumbani mwetu hawaoneshi mapambo? Ni wanawake wangapi wanatembea wamepaka mashedo? Tena ni wake zetu hawa. Wengine wana vipini, wengine wanavaa vimtandio, wametugomea kuvaa majuba na nikabu, wamegoma. Tumekubali matokeo, tumefungwa mbele kamba, nyuma kiboko, tunapelekwa tu hivi kama maboya. Kija msikini jitu kubwa, Allahu akbar, nyumbani pimbi, yani huna issue. Mke aliolewa anatakiwa ajue, yani mwili wake ni mali ya mumewe, mwenye yake hakuna mapambo, uzuri, kila kitu mume. Haya, leo mnasemaje? Tathmini, wanawake wengi walioolewa wanaheshimu haya maagizo? Mnakuwaje viongozi kwa watu ambao wanakwenda uchi? Tena wengine Waislamu wanaswali misikitini, lakini hawana sauti ya kuamrisha jambo majumbani. Wake zao wanakwenda uchi, wanavaa vimtandio, vikanga, kanga inakata hapa. Nowadays women are dressing to the extent you can study the whole geography of their bodies. Zama tulizo nazo wanawake wanavaa lakini wako uchi. Unaweza ukasoma ramani yote ya nini? Ya mwili wake. Kama hapa bonye unaona. Hapa na TV chogo, flat screen, vyote vinaonekana. Kila kitu hadharani. Dume linaswali msikitini, subhanallah, subhanallah. Bonge la boya. Ndugu waumini, hali ni mbaya. Kwa hiyo ili tuwe viongozi ni wanawake wanatajwa kwenye Qur'ani. Mambo mangapi yametajwa? Wawe wema, wawe watiifu, na wawe wanafanya nini? Wanajistiri. Kwa hiyo mwanamume ukipata mke aliyekuwa yani ameboreka kwenye miundombinu mitatu hii ya wema, anayekupa ushirikiano kwenye kulea ndugu zako. Wanaume sisi kulea ndugu zetu ni lazima, kuhudumia wazazi wetu ni lazima, ila kulea ndugu wa mke ni ihsani, na kulea wazazi wa mke ni nini? Ni ihsani. Kupitia ule mlango wa ashiruhunna bil ma'ruf, mkae na wanawake kwa wema. Huo wema ndio unaoendea ndugu zao na wazazi wao. Ila leo tumegeuziwa pila kwenye majumba, inaonekana kulea ndugu wa mke ni lazima, ila wa mume ndio nini? Ndio ihsani. Kuhudumia wazazi wa mke ni lazima, wazazi wetu sisi ihsani. Nyinyi mnasemaje? Tumefeli hatujafeli? Yaani tumefeli. Enyi watuhumiwa wenzangu wa siku ya Kiyama. Sasa mke hawezi kukupa ushirikiano katika zoezi la uokoaji ikiwa hakujui wewe ni nani, mpaka pale wanawake watakapojua thamani zetu. Wanasema ili mke aweze kufikia level ya kuwa zauja, awe mke, maana kuna mwanamke na kuna nani? Ili mwanamke aweze kuwa mke Mambo matatu yakusanyike kwake. La kwanza, ajue thamani ya nani? Ya mumewe, daraja la nani? La mumewe. Jambo la pili, aweze kumtii nani? Na jambo la tatu, aweze kujipamba kwa ajili ya kumfurahisha nani? Huyu ndio atafikia level ya kuitwa nani? Mke. Wengi kwenye majumba ni wanawake, sisi tunataka wake, na wengi kwenye majumba ni wanaume, sio nani? Waume. Tunataka ndoa yenye kumleta pamoja mke na nani? Na mume. Hatutaki ndoa ya mwanamke na mwanamume. Ili mke afikie level ya kuwa mke kwenye nyumba, ni lazima kwanza ajue thamani ya mume. Jamani, unayemjua ndio unaweza ukafanya nini? Ukamheshimu, ukamtii, au mnasemaje? Kanuni ile ile kule kwenye dini. Mtume sallallahu wa kwanza kazi ya dawa, kwanza alipewa jukumu la kumtambulisha Mwenyezi Mungu na yeye mwenyewe miaka 10 na ngapi? 13. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan. Miaka 10 na ngapi? Ilikuwa ni miaka ya utambulisho kabla ya kuja kuletewa amri na sheria. Kwanza walikuwa wanatambulishwa nani Allah, nani mtume. Miaka 13. Nguzo nyingine zote zimepumzika. Haziwezi zile nguzo kuja wakati foundation haijafanya nini? Haijawa imara. Nyumba nzuri inasimama juu ya msingi uliokuwa imara. Kama watu wataletewa ibada ya swala wakati bado walevi, wazinifu, wezi, matapeli, hiyo swala itawakataza maovu na machafu. Kwa hiyo kwanza miaka 13 walikuwa wanaingiziwa tabia, wanafundishwa maisha ya shahada, tabia nzuri, dini ni tabia. Walifundishwa kuwa kutokuwa waongo, madhara ya uongo, walifundishwa kuwa wakweli, faida ya watu wa kweli. Walikatazwa kuwa na tabia za kiuni, za matusi, ugomvi ugomvi, kupigana pigana. Walikatazwa kusengenyana, walikatazwa ria, walikatazwa wizi, utapeli, aina zote za udanganyifu. Ilikuwa inatengenezwa jamii ibebe tabia nzuri. Hawa ukiwaletea swala, swala itasimama. Kinachoteza sisi, tumeletewa swala wakati bado shahada chenga. Ndio maana tunaswali huku unatafuna. Watu wanaswali wanacheza kamari. Ukifunga milango watu watokee mlango mmoja upige sachi, usishangae kuona watu wao waumini wana mikeka mfukoni. Tutesti hapa, tusitesti? Bwana, mbona amueleweki sasa? Ndugu waumini, kwa hivyo zoezi la uokoaji vile vile, kama vile Mtume za sallam hakupewa mamlaka ya kuwapa watu amri na sheria mpaka kwanza kupanda nini jamani? Tauhidi, shahada. Kanuni vile mke hawezi kuheshimu mume kama hajajua thamani ya nani. Maswahaba waliheshimu maagizo na maamrisho kwa sababu walishajua thamani ya nani? Ya Allah na nani? Na mtume wake. Na sisi kwanza, mahitaji ya kwanza, mke ajue thamani, daraja la nani? La mume. Sasa zipo hadithi nyingi zinamtambulisha nani mume. Nani mume? Mume ni nani? Hivyo wanatujua hawa? Namna sisi tusivyowajua wao na wao hawatujui. Nani mume? Naam. Hadithi ya kwanza, qalat imra'atu linabii sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, inna bana ammi fulanan yakhtibni fa akhbirni ma haqqu zawja ala zawja, fa in kana shay'an utiquhu tazawwajtuhu. Faqala sallallahu alayhi wasallam annahu min haqqihi law sala man kharahu daman wa qayha falahisathu bilisaniha ma adat haqqan law kana yanbaghi libashari an yasjuda libashari la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha. Alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia, ewe Mtume wa Allah, kuna mtoto baba yangu mimi amekuja kuniposa, anataka nichumbia niende kule anioe, lakini naiangalia ndoa ni ibada, nataka kwanza nijue thamani, daraja na hadhi ya nani, ya mume, nijue kwanza, nione kama naweza nikubali, kama bado nijiongeze, nisome, nijue mume ni nani. Naogopea kukubali kukurupuka, yasije mambo yakanishinda. Ndoa ni ibada, nisije nikafeli kwenye ibada. Nataka nijue mwalimu. Mtume anamwambia annahu min haqihi, akawa mume miongoni mwa haki zake. Lau sala man khara, lau katika pua yake ukatiririka mfereji wa damu na usaha, ukapangusa kwa namna ya kulamba, sio kupangusa hivi kwa kinyaa, bado kinyaa hicho cha kumlamba mume mausaa yake bado alijafikia daraja la nani? Yani mume yuko mbali zaidi kuliko hicho kinyaa cha kumlamba mausaa.
Hivyo wanatujua? Wanatujua? Hao wametuvamia. Lau kana yambaghi, lao ningalipewa mamlaka kumwamrisha kiumbe amsujudie kiumbe, kwa namna wanaume wakiwaoeni pepo yenu iko chini yao, wanahudumia kwenu nyinyi chakula, mavazi, kila kitu, wanawasimamieni, wanahangaika ili nyinyi muweze kuishi. Kwa hayo natamani ningeliwaamrisheni ninyi mwasujudie wanaume, lakini mamlaka hiyo Allah hajafanya nini? Hajanipa. Sijida itabakia kwa ajili ya Allah. Mtume anasema anatamani angelikuwa na mamlaka waambie wanawake watusujudie. Hivi nyinyi mwanamume mtu mdogo, mme mtu mdogo kwenye ndoa? Mme mtu mdogo? Haya sasa. Huyu mwanamke amejiwa kuposwa. Kabla ya kukubali posa, kwanza anakwenda kwa mtume kuuliza. Anamuuliza mtu sahihi, moja, mbili, anataka kujua dini inasemaje kuhusu thamani ya nani? Ya mume. Je, hawa tuliokuwa nao sasa hivi wakilitoa posa, wanakwenda kuuliza masala ya dini kwa viongozi wa dini? Hilo la kwanza. La pili, haya, huyu kaenda kuuliza thamani ya mume, hawa wanauliza nini sasa hivi? Ana hela, ana kazi, au anafunga breki, ama sheshe kazi yake kutia fatia. Wanatupekua wajinga hawa mpaka ukubaliwa. Baba umekubaliwa, ustambe, wamenielewa. Ushapigiwa calculator boya wewe kwamba watu matatizo yatafanya nini, yataishia kwako, ndio umekubaliwa. Ndugu waumini, kwa taarifa hiyo, wakati huyo anarudi mwingine anaenda, wajaat imraatu ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqalat ya rasulullah ana waqidatu nisai ilaika hadha jihadu katabahu Allahu ala rijal fa in sayyabu ujiru wa in qutilu kanu ahya'an 'inda rabbihim yurzaqun wa nahnu ma'ashira nisa'i naqumu alayhim fama lana min dhalika. Walikaa kikosi cha wanawake wanajadili, jamani, wenzetu wanaume wanabonge la share kwenye dini, wakienda jihadi wanalipwa, wakiumia wanalipwa, na wakifa hawafi jumla, bal hum ahyaun 'inda rabbihim yurzaqun. Sisi wa nahnu ma'ashira nisaa, sisi ni kundi la wanawake, tuko majumbani, kazi yetu kupika na kupakua. Tunataka tujue kuhusu akaunti yetu ya akhera. Kama kupika na kupakua hakuna issue, na sisi tutoke tuende vitani tukapambane, tufe mashahidi, tuandikwe na sisi. Ndio mmoja akasema, jamani, msipate tabu, mimi ngojeni nikafanya nini, nikawaulizie. Ndio huyo anatuti. Ndio akaja kwa mtume, mbele ya mtume, ana waqidatun nisa, mimi ni mjumbe wa wanawake, wamekaa kikao tunajadili kuhusu akaunti ya akhera. Wanaume wamepewa shida kubwa kwenye dini wenzetu. Sisi vipi mtume, tunataka tujue, unipe majibu nikarudishie wanawake. Mtume anamwambia, ablighi man laqit minan nisa'i anna ta'ata zawji wa i'tirafan bihaqihi ya'dul dhalika wa qalilu minkunna ma yaf'al. Ambia nifikishie salamu hizi kwa wanawake ambao wajaja hapa, kawaambie hakika ya kitendo cha mke atakayekubali kuolewa Kiislamu na akaridhia kuishi Kiislamu. Wale wanawake watakaokubali kuolewa Kiislamu na wakawaridhia waume zao wanapowapanga hijabu wakavaa, darasani wakaenda, sitaki utoke watoke, kila amri itakayokuja kwao wakaamrishwa wakatii. Kipindi hicho wanawake wengi watakubali kuolewa kidini, lakini hawataridhia kuishi. Wale watakaoridhia kuishi kidini hao wapewe maua yao, hao Allah atawalipa malipo sawa na wale wanaume waliokwenda wapi jamani? Vitani. Ila kitakachowafirisheni nyinyi wanawake siku ya Kiyama, mtateketea wengi motoni, hamko tayari kuwatii waume. Mtume anawahakikisha wanawake, kitakachowaangusha wanawake, kitakachowateketeza motoni siku ya Kiyama ni wanawake kufeli kuwatii nani? Waume zao. Bwana, hapa tunajifunza wanawake wamekaa kikao, wanajadili kuhusu akaunti ya akhera, na wanamtuma mwenzao akaulize kuhusu akhera yao itakuwaje. Mnasemaje wanawake wa sasa? Vipo vikao kama hivi? Sasa hivi ukuta vikao vinajadili vikoba au wanajadili namna gani? Kuna fundi, nakwambia kuna fundi huyo Sumbawanga akifungia mume wako anakuwa kaa zoba, unamwaga unakwenda kubanduliwa huko na kuangalia tu. Basi wae kurudi mapema, kata haila. Wanaoneshana mafundi, wanawaita mafundi, sio miganga ya kishirikina, wanawaita wataalamu. Au nyinyi mnasikia majina, msikia Hivi ndio vikao vilivyokuwepo vya kulingishana kwa waganga wa kishirikina na wanaziniwa vya kutosha huko. Hadithi ya tatu, wa an Jabir radhiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalathatu la yaqbalu Allahu lahum salatan wala yarfa'u lahum ila samai hasana. Watu watatu swala zao hazikubaliwi na ibada zao mbinguni zifanye nini? Haziendi, yani hazilipwi. Miongoni mwao almar'atu sakhitu alaiha zawjuha hata yarda, ni mke alokasirikiwa na mmewe mpaka aridhiwe. Kwa kuwa mke akishaolewa pepo yake iko chini ya unyayo wa nani? Mume akimpanga kwa amri yoyote ya dini lazima afanye nini? Atekeleze. Kitendo cha mke kugoma, hijabu kagoma, darasani kagoma, mme mamlaka hana na kuacha hawezi, kaa boya, kabakia goli utajua mwenyewe tu bwana Allah. Kitendo cha mme kukasirika kwa kuwa mke anamvunjia heshima, kwa kuwa mke anakuwa mbishi, ule muda wote mme anapokasirika, Allah anaifunga akaunti ya yule mke, ibada yoyote akifanya haifanye nini? Hailipwi. Haya, hawa wanawake wanajua haya? Hawa wanawake tuliokuwa nao wanajua haya? Hawajui. Wanasoma, najua wanawake wanasoma darasani nini, lakini bado elimu ya ndoa hawana. Nyinyi mnasemaje? Hiki ni kipengele kingine. Ndugu waumini, hadithi hii inawafundisha wanawake kwamba mume ndio Allah akammilikisha mamlaka kukuchunga. Siku unaolewa, umehama wewe kutoka kwa wazazi wako na pepo yako na uchunga wako, umehamia kwa nani? Kwa mume. Kuanzia hapo bosi wako ni nani? Atakayeulizwa dini yako siku ya kiyama ni nani? Ni mume, sio tena baba yako wala mama yako. Hadithi hii inaungana hii hapa aliyosimulia Umu Salama radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayyuma imra'a matat wa zawjuha anha rad dakhalat janna. Mwanamke yote aliyefariki dunia hali ya kuwa mumewe amemridhia, hana ugomvi naye na akatekeleza maamrisho mengine vizuri, huyu akifariki dunia moja kwa moja anakwenda wapi jamani? Peponi. Tafsiri ya hadithi hii, mke asikubali kulala aliyakuwa na ugomvi na nani? Na mumewe. Kwa kuwa akifariki dunia mume hana radhi naye, basi Allah hana radhi naye. Hawa wanawake wa kisasa wanayajua haya. Wangapi wanatuudhi? Ukimwambia umeniudhi, hata msamaha afanye nini? Hawaombi. Na anakuja juu mpaka inabidi ukamwombe msamaha, basi ameisha, endelea nikuone, basi basi basi. Ndugu waumini, kwa maagizo haya, mzee mmoja ameozesha binti, kijana kagonga nyumba, kakaribishwa, wakapima ukimwi safi, ikapangwa tarehe ya nini? Ya ndoa. Yule mzee ameiangalia ndoa ni ibada, hakuthubutu kumpeleka binti yake kwenye ibada aliyakuwa elimu ya ibada hiyo hana. Kwa kuwa katika sheria ya Kiislamu kila ibada itanguliwe na elimu. Kila ibada itanguliwe na nini? Na elimu. Kama vile swallu kama raaitumuni, swalini kama ninavyo, na ndivyo kwenye maisha ya ndoa, muiendee ndoa kama ninavyo iendea. Binti yule kapelekwa darasani wakati anasubiri tarehe ya ndoa, kasomeshwa hadithi nyingi, miongoni ni hizo nilizosoma: ukikanya ukanyika, ukilala usilale aliyakuwa amekasirikiwa nani? Na mume. Kaenda kwenye ndoa, siku ya ndoa jamaa akaoa. Baada ya kuoa kaingia kumpa kono mke, kamkuta kapendeza, mke kaupokea mkono mume. Baada ya kutika salamu akabusu, akamwambia mimi ni mke mgeni kwako, kuanzia leo Allah amemilikisha pepo yangu iko chini yako. Kuanzia leo mwili wangu wewe ndio mwenye hati nini miliki. Najua uko ulikotoka umeona wanawake wengi hujawaelewa, na mimi uko nilikotoka wameniona wanaume wengi hawajanielewa. Wengi wameona sura kaa nalia, ila wewe umenielewa na mimi nimekuelewa, tumeelewana. Allah amekadiria mimi na wewe tuwe mke na nani na mume. Allah anakuhusia ukae na mimi kwa wema, ikitokea kuniacha uniache kwa wema. Kwa hivyo nipange yale unayotaka nifanye ya kheri unifahamishe, na usiyoyataka unikataze na kusikiliza. Mimi ni skrini, wewe ndio umeshika remote.
Nipange, sema unachotaka. Baada ya kumeza maneno anamwambia karibu. Yaani mimi nakaribishwa. Nyinyi mlooa mlikaribishwa hivyo? Au mnasubiri kufa tu? Yaani kama mjanja, cha kwanza chomeka, mwambie hivi, nataka line yako ya simu tunafanya nini? Tunavunja, tunasajili mpya. So maisha sasa hivi mapya. Baba na nyinyi mlivunja line? Nyinyi mlooa mlivunja line? Au zinaendelea zile zile? Yaani kipengele. Haya, twende. Maisha yameanza. Maisha yameanza. Siku moja yule mume anamuona mkewe kidogo hijabu hii kidogo imefanya nini? Imepungua. Kifua kiko wazi. Akamwambia mke wangu uko uchi. Akapiga goti kaporomoka. Akasema alhamdulillah. Na kushukuru Allah amenipa mume mwema. Anapambania nafsi yake na anapambania nini? Nafsi yangu. Raha kuolewa na mtu mwenye dini. Alhamdulillah, bonge la bahati. Wapo wenzangu wameolewa japo waume zao wanaswali msikitini swala tano, lakini wake zao wanaenda uchi. Wanaume wao sauti ya kuwakanya wake hawana. Mnasemaje wanaume namna hiyo wapo hawapo? Wanaume namna hiyo wapo hawapo? Sio wewe. Ila wapo. Haya. Imeenda. Akasema tena wapo wenzangu wameolewa japo waume zao wanaswali msikitini swala ngapi? Lakini wake zao ni matari kuswala. Wanaume wao nyumba nzima anakuja kuswali mtu huyo anawakilisha jimbo, yani wabunge. Sijui na umuhimu mibunge. Umeswali magharibi mkeo anaswali wewe? Hivi uelewi kwamba siku ya kiyama atakayeulizwa dini ya mke ni nani? Je, mkeo anaswali? Kwa hiyo mke anamwambia mume wangu, sio jambo moja tu uliona la ajabu kuwa ndogo, hata kama ukiliona kosa lingine niambie. Yaani unamkanya moja anaomba la ngapi? Na mke huyo aliweka utaratibu halali mpaka amuulize mumewe usiku, nimekudhi nini mume wangu leo? Anatamani atajue makosa yake, aombe radhi kabla ya nini? Ya kulala, kwa kuwa anajua thamani ya nani? Ya mume. Baba na nyinyi wenzangu hapo wangapi mnaulizwa makosa na wake zenu? Japo mara moja moja. Haya, jaribuni fanyeni ya moto hiyo. Ili mradi hawa ni wanawake wamepekwa darasani, wanajua the value of her husband. Anajua thamani ya nani? Ya mume. Mke halali mpaka asamewe makosa, na akitajua matatu anaomba mengine, kama amesahau mume amsamehe. Haya ndio maisha yao. Baba, nyinyi mnasemaje ukiwa na mke namna hiyo? Unajikubali ujikubali? Hata kama una hela au unasemaje? Maisha yanaendelea. Mke ni mtiifu kupita maelezo. Akikanywa na kanyika mpaka anashuka chini. Safi kabisa. Yaani hata ule ubosi wako unafanya nini? Si unajua sio wanaume tunahitaji heshima au mnasemaje? Wanaume kama viongozi tunahitaji nini? Wanawake wanahitaji upendo, na ndio maana kwenye Qur'an imekuja fankihu ma taba lakum. Wanaambiwa nani hapa? Wanaume muoe wanawake mnaowapenda. Swala la kupenda kwenye ndoa limeshikwa na nani? Na mume. Hamna sehemu mwanamke kaambiwa oleweni wanaume mnaowapenda, hamna. Tunatajwa sisi kupenda kwa sababu mwanamume ndio anayetengeneza upendo. Anaweza kama mwanamke akaolewa kwenye ndoa ampendi mume, lakini ukimseti vizuri, ukajua zile button za kugusa, ukacheza na moyo wake, ukishamtawala moyo lazima akuelewe. Mpaka sasa akishakuelewa, jamani usije ukaniacha. Hivi Qur'ani inaeleweka kama inaimbwa? Unashangaa watu hawasikilizi wengine kwa sababu sio maniaji zao. Wewe boya huwezi kumaliza elimu. Au nyinyi mnasemaje? Na ukishakuwa hivyo unakuwa mjinga. Unajifungia uwezo wa kuongeza nini? Ufahamu. Ndugu waumini, mke huyu haya ndio maisha yake. Sasa siku moja mume anamwambia jioni, umenikosea 1 2 3. Akaporomoka, nisamehe mume wangu. Makosa kisheria. Mume akakataa kusamehe. Mume alikuwa anaangalia moyo wa mke, je, asipomsamehe itamshughulisha? Is it going to cost her? Itamshughulisha? Itamgharimu? Yule mke kwa kuwa anajua thamani ya nani? Ya mume. Akasema hapa mimi leo hapalaliki. Akachukua beseni la maji, akaweka maji nusu, akachovya miguu, amekaa kitandani.
Anambembeleza mume, nisamee, nisamee. Kwa nini kaloweka miguu? Hali ya kuwa hajafanya nini? Huyu anajua thamani ya nani? Mume kushtuka saa 7 za usiku kumuona mke miguu inaloa kwa maji, uso unaloa kwa nini? Kwa michozi. Wewe vipi? Naambia mimi siwezi kulala. Wewe kabla ya kunioa mimi nilipelekwa darasani, nimesomeshwa thamani ya nani? Ya mume. Wewe ni zaidi ya babangu, zaidi ya mamangu. Wewe ndio pepo yangu na wewe ndio nini? Ndio moto wangu. Kwa hiyo kama leo umeamua mimi nikeshe, mimi nitakesha. Naomba unisamehe mume wangu. Ndio analia kupita mwanzoni. Jamaa mpaka akafeel. Hivi wanaume wenzangu nyinyi mnasemaje? Hawa wanawake wa sampuli Masasi huku Masasi wapo hawa. Mshawaandaa wamefikia level hii? Huku madarasa ya dini si mengi huku. Lakini mshawaandaa wamefikia level hii. Basi yule mwanamume akamsamehe, Mungu akafurahi. Wewe vipi? Ambia nafurahi. Nahisi mimi usiku nilibeba mzigo mzito, sasa nimefanya nini? Nimeutua. Yaani kusamehewa kwake anaona alikuwa na mzigo, alikuwa hawezi kulala. Sababu anajihesabu yeye ni marehemu mtarajiwa. Je, akifariki dunia aliyekuwa mume hajamridhia, Allah atamridhia huyu? Basi yule bwana akamsamehe akalala. Walivyolala, yule mke alikuwa na utamaduni, alikuwa anaamka alfajiri kuwahi kumwamsha mume adhana ya ngapi? Siku hiyo katangulia kuamka mume, anaita mke wangu, mke wangu, apate jibu. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu kimya, kuja kugusa miguu ya baridi, anakuja kugusa moyo, kumbe yule mke usiku ndo amefariki dunia. Jamaa alilia sana. Akiangalia kupata mke wa sampuli kwa ulimwengu huu, mnasemaje? Tochi cha mtoto hata kwa darubini unaweza ukampata? Labda Masasi mje mniambie na mimi nije. Maana sijamaliza wake wanne. Sasa hivi waliokuwepo kwenye kidogo wale wenye nafuu, unaweza kusema kidogo wana nafuu. Ndio wale wanawake ukimwambia jioni umenikera, unamsikia nisamee. Yaani unaomba msamaha huyo. Yaani msamaha wa kibabe, nisamee. Hujajibu unamshangaa, yaishe. Si yaishe. Kwa nini malaika una mangapi wewe? Mbona kabla ukunioa ulianza kunigonga? Ule ndio Uislamu. Basi natosha. Hapa nyinyi najua wote mmeanza kuoa, alafu ndio tendo la nini? Hapa nyinyi wote, hapa wote nyinyi mlooa. Mlianza kwanza ndoa alafu ndio bando. Wote mlooa. Kweli uongo? Mbona wengine hamjibu? Balil insanu ala nafsihi. Kwa hivyo haya ndio maisha. Mnasemaje? Kuna vilio wanaume wanalalamika kwamba wanawake hawaeleweki, sio watiifu. Kwa mafundisho haya mnasemaje? Wanawake kutokuwa kwa nini wanawake sio watiifu? Hawa bado hawajajua thamani ya nani. Nimemleta mwanamke anajua thamani ya mume, mtiifu sio mtiifu? Haya, hadithi namba 3, namba 4. Namalizia hadithi mbili ndio muadhara na ufunga hapo. Hadithi ifuatayo maarufu inasomwa: Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha sallat almar'atu khamsaha wa samati shahraha, si ndivyo hivyo? Wa hafidhati wa ata'ati qila laha udkhul janna min ayi abwabi jannati shi'ti. Pindi mke atakapohifadhi mambo manne, pindi mwanamke atakapohifadhi mambo mangapi? Manne. Kwake hayo yanatosha kuwa funguo za kufungua mlango wote wa pepo autakao. Mambo manne Mtume anayataja kwa wanawake, lau wangalikuwa wanajua kwao hizi ni funguo. Bahati mbaya wanawake wengi funguo hizi hawana. Mwalimu kazipanga funguo katika utaratibu. Ya kwanza, mwanamke aswali swala ngapi? Hiyo ndio funguo namba ngapi? Funguo namba ngapi hiyo? Funguo namba 2, afunge mwezi wa nini? Funguo namba 3, astiri nini jamani? Yaani asiziniwe, ndio target hapo, sio nguo. Umeeleweka vizuri? Funguo ya 4 ndio amtii nani? Kumbe ili mke afikie daraja la kumtii mume lazima kwanza amiliki funguo tatu hizi za mwanzo. Hadithi yote wanaimbaimba sana, lakini hawajafahamu mafumu. Ya nimeeleweka vizuri? Ili mke afikie daraja la kumtii mume, Mtume ametumwa na Allah atangaze kwanza, Mke huyo atengeneze tauhidi kwa Allah kupitia ibada ya swala. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna, sifa za wenye imani wanamwamini Allah asiyemuona, na imani hiyo inaonekana kupitia swala ngapi? Kwa nini swala imekuwa funguo ya kwanza? As-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama din. Ama amali ya kwanza kuhesabiwa siku ya kiyama ni nini? Asipo swala ikitimia ndo mambo mengine, swala ikiharibika vingine. Kwa hiyo mke cha kwanza amiliki funguo ya swala tano, piga ua mke aswali swala tano. Target ya swala ni kutengeneza jamii ya watu waaminifu. Namna msivyoibia swala yenu kwenye udhu, mnakuwa makini, cheche za mkojo zisifike humu. Na mkija kwenye swala mnazingatia nguzo na nini na sharti. Upepo ukikutoka, vile vitenguzi vya udhu vikitokea kwenye swala, unafanya nini jamani? Unaachia, hamna anaye kuona. Ni uaminifu wa hali ya juu. Uaminifu kwanza uimarike kwa yule msiyemuona. Mkishakuwa waaminifu kwa msiyemuona, ndio yule yule anayewapanga sasa atakaoamrisheni muwatii waume. Kama wanawake wanamwamini Allah kupitia ibada mbalimbali, kupitia ibada ya swaumu, kupitia ibada ya swala. Swaumu yote ni uaminifu tu. Anavyoacha mwanamke kula mchana, anavyoacha kufanya mambo, yani anavyojikinga na vile vitenguzi vya nini vya saumu, anajenga uaminifu kwa Mola wake ambaye hamuoni. Yani swala, saumu zote hizi ni amali za kutengeneza nini? Nafsi. Nafsi, kuitakasa nafsi. Uwe mwaminifu unavyoacha kula mchana ni uaminifu wa hali ya juu. Au mnasemaje? Unavyoacha kukutana na mkeo mwezi wa Ramadhani mchana, mpo wawili chumbani, hamna eneo aone, hata mkimaliza ishu mnanyamaza siri yenu, lakini hamwezi. Ni bonge la uaminifu. Uaminifu uimarike kwa mke kwanza, kwa yule asiyemuona, kupitia swaumu, kupitia swala. Akishakuwa mwaminifu kwa asiyemuona, huyu itakuwa rahisi kuja kumtii nani jamani? Mume. Tunachofeli sisi hawa wanawake hawana tauhidi. Hizi ibada zote ambazo tunaziendea hazijawatengeneza nafsi. Swala haijatengeneza nafsi, wala somo haijatengeneza nini? Nafsi. Lakini funguo ya tatu, mwanamke avae hijabu, yani asiziniwe. Avae stara, asalimishe tupu yake isionekane, akatamaniwa akatongozwa. Lakini mke hawezi kufikia level ya kuvaa hijabu kama hajavaa imani. Ushahidi, ya bani Adama qad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum warisha walibasu taqwa dhalika khairu. Enyi wanadamu, Mola wenu niliyekuumbeni nimekuteremsheni mavazi ya mapambo ya kustiri miili, lakini nimewateremsheni vazi la uchamungu. Hilo ndiyo bora. Ili mke avae vazi la mwilini, kwanza atangulie kuvaa nini? Akivaa uchamungu atajua kumbe navaa vazi ni amri ya nani, sio navaa kwa sababu ya mikwala ya nani. Leo wanawake wengi wanavaa hijabu kwa sababu ya mikwala ya wanaume. Ndio maana wanawake hao inaonekana utafiti, wakipigwa, wakiachwa, wakipewa talaka ama wakifiwa, wale wanawake wanavaa majubajuba na nikabu. Msishangae hapo pa Masasi. Hivi hamjaona watu walikuwa wanavaa majuba na manikabu baada ya kuachwa wamevua?
Wengi wengi.
Hao walikuwa wanavaa mwilini maboya hawa, hawajavaa kwenye moyo. Mmefeli. Hao wanawake takao mwavalishe moyoni, wajue tunavaa hivi kama vile kuswali, tunaswali faswali lili, tunaswali kwa ajili ya nani? Tunachinja kwa ajili ya nani? Wanawake wanatakiwa wajue wanavaa hijabu kwa ajili ya nani, sio kwa ajili ya mikwala ya nani. Mume ni binadamu, ametumwa kusimamia. Huyu anaweza akamwacha ama anaweza akafanya nini? Akafa. Yeye style inatakiwa ifanye nini? Iendelee. Bado hawa wanawake, taarifa za wanawake wanaolewa wanavaa majuba na nikabu, wakiachwa wanakwenda uchi, hawa bado hawajapata malezi mikononi mwa wanaume. Hawajapata tauhidi ya kujua kuvaa kule sio kwa sababu ya wanaume, wanavaa kwa ajili ya nani? Ya Allah. Mke ambaye anavaa kwa ajili ya Allah, anaswali kwa ajili ya nani? Anafunga Ramadhani kwa ajili ya nani? Huyu ndio ana uwezo wa kumtii mume, kwa sababu atakuwa anajua kumtii mume na mtii nani? Allah. Simtii kama huyu aloamrisha mimi nimtii mume ni nani? Atakuwa mbishi huyo. Kwa hiyo wanawake wanavyotugomea majumbani huku nini, bado yani viwango bado hatujasimama nafasi zetu. Qu anfusakum wa ahlikum, okoeni nafsi zenu nyie, ingizeni dini kwa wanawake, waingizeni dini, wajue thamani ya dini, wajue thamani zenu. Hawajajua thamani zenu nyie. Sasa Allah anamalizia aya moja hii hapa, Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Enyi mlioamini wanaume, wanaambia wanaume hapa, tuone vizuri. Enyi wanaume mlioamini, hakika ya baadhi ya wake zenu na watoto zenu ni nani? Ni maadui. Mtaswali, mtafanya juhudi nyingi, lakini mkitawaliwa na wanawake mmekwisha nyie. Swala zenu hazitawasaidia siku ya Kiyama. Adui wako wa kwanza atakayekushtaki siku ya Kiyama ni mke, kwa kuwa ulipomuoa alihama yeye na pepo yake kutoka kwako kaja kwako, alafu ulikosa kumchungia imani yake, akawa kafiri, akawa mshirikina, wewe umeshindwa kumtunzia imani, ukuwa na miundombinu. Allah wakati adhabu inamiminika anasema Allah, tumbua kwanza huyu, alibebeshwa jukumu la kuchunga, hakunichunga, aliniamrisha kwenye ugali nimpikia, nguo nilimfulia, lakini hakuwa na mkwala kwenye ibada, alikuwa boya, nilimtawala nilivyotaka, alikuwa boya kaa pimbi. God, tumbua hiyo hii ya uso. Sijui mnanielewa ndugu waumini. Kwa hivyo Mtume anaweza sema kunyamaza, anawaga maswahaba. Wa an Usama bin Zaidi radhiyallahu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma taraktu ba'di fitnatan yadhurru ala rijal minan nisaa. Muhammad inaondoka kweli ni maswahaba, ila sijawaachia fitna itakayoangamizeni siku ya Kiyama. Mkijichanganya, bomu iliyokuwa mbele yenu ni nani jamani? Wanawake. Mtaswali sana, mkitawaliwa na wanawake kwisha kazi, hamna issue. Sasa fitna za wanawake na uadui maeneo mangapi? Manne. Ya kwanza, pokeeni taarifa masikitiko. Tumezoea kusikia mapinduzi Zanzibar. Sasa hivi mapinduzi hapo kwenye nini? Kwenye majumba. Nyumba nyingi wanaume wengi tumepinduliwa, serikali zimepinduliwa, nyumba ziko chini ya nani? Ya wanawake. Ushahidi ni zile nyumba wanaume tunalipia ving'amuzi, mifilamu inacheza. Anakwenda Dragon katika mji wa Lancashire, kakuta mabinti watatu mara baroti nalipouka. Picha kali inakuja kutoka Arusha kosa ujinyonge. Nyumba ya Muislamu. Au anapigwa risasi mtu kwenye movie, unamkuta mwanamke jamani wamemuua. Huruma, nje anatakula sigara inauma. Hivi hizi bange sio bange hizi. Ndio nyumba za Waislamu wanaoswali, mifilamu inachakaza. Vikao vya dini hawana, mume na mke Qur'ani hawasomi, eti wanaangalia upumbavu. Wal asr innal insana, Allah anatusikitikia tunapochezea muda. Nyumba leo zimekuwa chini ya ibilisi, mafilamu, tunaswali lakini tunaishi kafiri majumbani. Unyonge gani umetukuta nye? Hivi ndio sio viongozi sie? Ndio sie ama hawajaja viongozi? Waume tumepata wake majumbani, lakini wake bado hawajapata waume. Wana miboya tu, mifotokopi. Haijielewi kabisa, iko kwenye mpira tu, mnyama mnyama mnyama, Aziz Ki Aziz Ki, kama mitaira. Semeni washabiki wa mpira wote mataira. Semeni basi washabiki wote wa mpira mataira. Washabiki wa mpira wote wapumbavu. Wapumbavu. Pumbavu mkubwa wewe. Ni hadithi ya Mtume, sio mimi. Alkayisu man dana nafsahu wa amila. Mtu mjanja, si mtu, maneno ya Mtume au mnasemaje? Wajanja ni wale ambao kila wanachokifanya wanaangalia kinawasaidiaje kwa maisha ya nini? Hawapotezi muda wao kwenye mambo ya kipumbavu, wanaangalia hiki kina maslahi na akhira wanakifanya, ambacho kina maslahi hawafanyi, hao ndio wajanja. Wala ajiz, mijitu mijinga, mipumbavu. Man atba hawa, wanaoziachia nini nafsi zao kwenye mambo ya kijinga jinga. Kwa mtu akipenda ujinga anatakiwa aitwe nini? Mjinga. Ni hadithi ya Mtume bwana, sio mimi. Wewe mwalimu, hadithi ipo haipo hiyo? Bado maneno dini haisomwi. Mnatenga muda kwenye mipira lakini sio kwenye dini. Ndio maana hata mkiambia jamani kuna mgeni tusikilize, watu wanabeua tu, wanatoka hao, yamekaa kama magarasa tu huko basi. Yaani watu watahamu ya dini haipo. Hivi nyinyi kukaa kwenu hapa mnasemaje mpate faida? Hatujioni tuna deni kwenye dini sisi. Tuna deni. Ndugu waumini, uadui wa kwanza ni kupindua serikali. Wanawake wengi tunawaoa wanatoka makwao hawana dini.
Wanataka ile mifumo inatoka nayo majumbani ije ifanye nini? Iendelee. Aidha wameshaona mama zao waliwashika, mama ndo katawala nyumba. Kwa hiyo mtoto wa kike akija kwenye ndoa anataka naye akupige pini. Sasa pazuri hapo unakuta naye hutaki, mnaanza kusumbuana, mnazinguana. Matokeo sasa yani maliona swali suna. Amri kama polisi. Inabidi atumie nguvu za ziada, aende kwa waganga wa kishirikina. Huli dawa, hujaoga dawa, hujalala dawa, mpaka mwenyewe unalegea. Hata mdogo wako akwambia kaka, shemeji mbona watu wanabandua? Hamna, kuwa uyaone wewe. Yaani hana sauti, yani boya. Hivi nyinyi mnasemaje? Hamna wanaume hawana sauti majumbani? Hamna wanaume wa sampuli hiyo? Nyie mna sauti hapa? Kipimo je, ukizona unavaa hijabu ya kisheria? Kama mna sauti majumbani mwenu, miziki haipigwi, mifilamu haiangaliwi. Haiangaliwi. Mbona msemi midomo kama mna matege? Bado sisi tuna deni kwenye dini. Uadui wa pili wa wanawake na fitna ni kwa watoto wa kambo. Si wanaume, ukimkuta mwanamke na watoto wa kambo ukioa unalea ulei? Wanaongoza kufanya mambo kwa watoto wa kambo ni nani? Yako matukio mengi sitaki niende kwa kuyataja. Eneo la tatu, uadui na fitna za wanawake kwenye ukewenza. Wanaongoza kwenda kwa waganga kuwachawia wenzao ili kuwafanya manondocha ni nani? Wanaume wanawake? Wako tayari mpaka kuziniwa kwa waganga. Yaani unachotaka mimi nitakupa. Ukimshika mjinga yule mbwa yule awe chini yangu, kile unachotaka mimi nitakupa, nitakupa. Utanipa nini boya wewe? Wanatumia mpaka mwili ili kufanikisha mambo wanayotaka, na wanaziniwa na waganga. Hatari. Wewe bakia msikini na tasibi kusubhana Allah. Boya wewe. Haya ndio maisha tunaoishi. Wanaume wengi akili wanazoongozea ndoa sio zao. Unapigwa kipapai wewe na kamati ya ufundi. Ukienda huku zamu ukigawa unaona ovyo, ukija huku fresh. Sio wewe. Na hata vikao vikaliwa jamani, mnanisaka kama nyinyi muoe. Wewe ushapigwa boya wewe. Wewe. Usilale. Si mnanielewa vizuri eh? Lakini eneo la mwisho la uadui wa wanawake na fitina zao ni katika ndugu na wazazi. Yaani nyumba nyingi wamejaa ndugu wa mke na wazazi wa nani? Ngoja niwaulize swali moja jepesi. Kwa mfano imepigwa simu na mamako mzazi, anataka shilingi 20,000, imekata, imekuja simu ya mama mkwe anataka elfu ngapi? 20. Ni yupi utakopa unyang'anyo ukajenga heshima, bichwa kubwa kama boga ndani mbegu mbili? Mama sinawauliza mko msikitini. Nyie wenzangu wapi mnaanza kupeleka fast? Shehe unasemaje? Walio wengi nyie hapa mko vizuri. Walio wengi wanamparani hela wajenge heshima. Nyie mko vizuri. Kwa mama mkwe unajenga heshima kawa nawashwa. Kwa wakati kule pepo hakuna, pepo kwa mamako. Alohangaika na kitovu chako kisangukie kwenye mshale wa saa, kahangaika ulimkojolea balaa. Wewe unajipeleza kwa mama mkwe. Huu utaila sio utaila? Semeni wanaume wote waliotawaliwa na wake zao mataila. Semeni sasa mabwana. Hivi unakubali kukosa radhi ya mamako? Mke wa mamako mchawi ananiroga mie. Yaani unatumika mwenyewe kumfukuza mamako nyumbani kwa sababu mchawi atakuharibia ndoa yako. Na huku nyumbani pale umejaa ndugu wa mke mpaka hata nafasi ya kulala hamna. Ndugu zako hata mmoja nafasi ya kuja pale kwa kaka haipo. Nyinyi wenye nyumba. Wenye nyumba, hebu nyosheni vidole kwenye moyo, msinyoshe juu. Haya, kwenye moyo wenye nyumba mshajionyesha tayari haya. Majumbani mwenu wamejaa ndugu zenu, ndugu wa mke. Nyinyi wenye nyumba, nyinyi maboya. Nyinyi mko vizuri. Wamejaa ndugu zenu. Imeenda hiyo. Kwa maana sasa mwisho kabisa, ala halaka rijalu hina ata'u nisa. Mtume anasema wameangamia wanaume wote wanaotawaliwa na nani? Na wake zao. Darasa la leo tumezungumzia umuhimu wa wanaume kuokoa nini, lakini hatuwezi kuokoa nafsi zetu kwanza sisi tufanye nini? Tujiokoe. Tukishajiokoa ndio tutakuwa na nguvu ya kwenda kuokoa.
Wenzetu. Wanawake hawawezi wakatupa ushirikiano kwenye zoezi la uokoaji ikiwa hawajafanya nini? Hawajatujua. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa, wanaume wengi wanalia leo, nimemleta mwanamume alifanikiwa, mke alipokuja alishasomeshwa dini, si ndivyo hivyo? Sisi leo tumepokea wanawake hawajasomeshwa nini? Jukumu letu ni kufanya nini? Kuwasomesha dini ili wajue mume ni nani. Msipoingiza maarifa ya dini mtatumia nguvu na amtoboi. Jamani, nimeeleweka vizuri? Maswali?